Kuanzia saa 4 asubuhi kwenye ibada ya maombezi pale Ubungo Riverside kwa Mzee wa Upako.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Tutashinda, Mungu akubariki sana kwa kuchukua muda wako kusikiliza na kutazama yale ambayo matendo makuu ya Mungu anayotenda kwa watu wake. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kuona watu mnafunguliwa, mnabarikiwa. Mungu anasimama na ninyi ili kutimiza ndoto zenu. Katika Biblia maandiko yanasema Mungu Yesu alipopaa hivi kwenda mbinguni alitoa vipawa katika wanadamu. Aliacha zile karama 9 za Roho Mtakatifu: karama ya miujiza, karama ya uponyaji, karama ya imani, karama zile 3 za ufunuo, neno la hekima, neno la maarifa, ili kuwasaidia watu. Tupo hapa kutimiza agizo kuu la Mwalimu aliposema, nendeni ulimwenguni mote mkawahubiri watu na mkapoze wagonjwa. Maana mzee upako nimeitwa kukuponya. Nilikuwa naangalia juzi jinsi ambavyo watu wenye matatizo ya figo wanavyoteseka. Inatia huruma sana, inakatisha tamaa mno. Kama sikosei, walikuwa wanasema ile hospitali ya Muhimbili ya Mloganzila, pale wana kitengo cha kwa ajili ya kusafisha figo. Sasa ni kwa mwezi mara 3 au mara moja, kitu kama hicho. Na ni gharama zaidi ya 200,000. Ukisafisha figo hivi 200,000. Kwa mwaka gharama yake, na vile mtu anakwenda kule Mloganzila kila wakati anakaa katika zile mashine, kweli ni uponyaji, lakini inavunja moyo sana. Nikasema hakika magonjwa ni nafsi ya shetani. Ibarikiwe serikali sana kwa kuandaa hospitali kama hizo kuwasaidia watu, lakini ningeomba Mungu afanye la ziada. Na ndio maana kesho Jumapili, wewe ambaye una mateso ya figo, njoo tuombe. Mungu anaweza kufanya kitu ukiamini. Kwa sababu nina ushuhuda wa watu wengi sana ambao niliwaombea, figo walipona kabisa, zilipona kabisa. Sisemi msiende huko Mloganzila, hapana. Nasema pale ambapo wanaishia madaktari wetu wa Mloganzila kwa nia njema, Mungu aingilie kati, kwa sababu ya zile gharama, kwa sababu ya ule mwendo, kukaa kwenye mashine kila wakati kila wakati, hata kisaikolojia tu mtu anakuwa hayuko salama sana. Biblia inasema njoni kwangu nyote msumbukao na mizigo kuelemewa, nitawapumzisha. Kesho watu wa figo, unaweza kuondoka kesho kwenye ibada ya kesho ukawa mzima kabisa. Watu wa figo mnashauriwa kunywa maji, wagonjwa wa figo mnashauriwa kunywa maji sana. Basi kunywa maji haya ambayo pia yameombewa, maji ya upako. Unakunywa kwa maana ya maji ya figo, lakini maji pia ambayo yameombewa uponyaji, yana uponyaji. Na kuombea maisha marefu ili utimize ndoto zako ambazo Mungu alikupa. Na kuombea maisha marefu yenye afya njema ili utunze watoto na jamii inayokuzunguka. Na kesho ninawahakikishia wahudhuriaji kutakuwa na uponyaji wa papo kwa papo kesho Jumapili. Hata kama una ugonjwa umeteseka kwa miaka 15, 20, 30, yote yanawezekana. Biblia inasema kwake aaminie yote yanawezekana. 90% ya wagonjwa ambao mtafika kesho mtaondoka mmepona, mtaondoka wazima. Mgongo, miguu inawaka moto, kipanda uso kisokoma, sijui una matatizo kwenye figo kama hivyo, sijui una shida ya macho yaoni vizuri, una malaria sugu, Una mashetani, umechezewa na nguvu za giza, washirikina wamekwendea kwa waganga. Tutalaani nguvu za uchawi kesho, na laana itautafuna uchawi na mashetani. Laana ambayo utaitupa kwa mashetani na wachawi kwa maombi, kwa dua na sala, hiyo laana haitauacha uchawi salama. Kila mahali penye uchawi natangaza kufunguliwa. Kila mgonjwa aliyeteswa ametibiwa pasipo majibu, kesho natangaza kupona kwako. Jumapili ya kesho kuanzia saa 3 asubuhi, fika kwenye ukumbi wa GRC Ubungo Riverside kwa Chief Mwantembe. Ukifika pale utaona kuna magari yanapeleka watu kule kwenye ukumbi wa maombezi GRC, waambie nakwenda kwa Chief mzee wa upako, watakuelekeza pale. Utapona kesho. Nani ajuae? Kuna mwanamke alikuwa na ugonjwa wa kansa ya kizazi kwa miaka 12. Alisikia habari za Yesu. Kama wewe unasikia habari za mzee wa upako kwa miaka 37 sasa, au hapa Channel 10 kwa miaka 15, umesikia habari za mzee wa upako. Usiishie kusikia tu. Yule mwanamke alichukua hatua. Akasema nina kansa ya kizazi cha miaka 12, siponi. Akasema nitakwenda kwa Yesu. Akachukua hatua kwenda kule ambako uponyaji unatembea, ishara zinatembea, miujiza inatembea. Na akasema kwa sababu kuna watu wengi na naamini huyu Masia, huyu anayetembea juu ya bahari, huyu ambaye nimesikia anafufua waliokufa, nikigusa tu vazi lake nitapona. Kesho, nimesema Jumapili iliyopita, kuna kitu ambacho tunakionea aibu kusema, tunakipamba kwa maneno, si utapokea neema. Mimi nasema hapana, utapokea bahati. Kupokea neema ni neno la kiroho sana, kupata tafsiri ya haraka. Lakini nasema kesho nitakuombea uwe mtu mwenye bahati, sio mtu mwenye bahati mbaya, mwenye bahati. Mwenye bahati wa kupata mashamba kwa bei poa, mwenye bahati wa kununua magari kwa bei poa, mwenye bahati ya unafanya interview tatu unaitwa kote, mashirika yote matatu yanakuita. Una bahati, una bahati watoto wako wote wameolewa, una bahati vijana wako wote wamesoma, wana degree wote. Hii kusema una bahati mbaya ninaifuta kwa jina la Yesu. Nataka uwe mtu mwenye bahati. Unakwenda Guangzhou China kufunga biashara hivi kwa Tanzania, ndege dakika 3 kabla haijapaa au nusu saa kabla haijapaa umeshafika. Wasafiri wenzako sasa, una bahati wewe, ndiko ndio ndege inaondoka hivyo. Kesho hilo jina lako si unaitwa nani, wile sijui, nitakuombea uwe wile mwenye bahati. Unaitwa Mordekai, nitakuombea uwe Mordekai mwenye bahati. Unaitwa Ephraim, nitakuombea uwe Ephraim mwenye bahati. Unaitwa Joyce, unaitwa sijui Judy, unaitwa Maureen, nitakuombea uwe Maureen mwenye bahati. Mtu mwenye bahati, mwenye bahati, una nyota ya bahati hivi. Haya mambo najua tunaonea haya kuyasema, na maneno yanaumba. Mnapoonea haya kuyasema mambo ambayo Mungu anaanza kuyatenda, mnampa shetani nafasi. Ndiyo Biblia inasema maneno haya muweke wazi. Hii taa mkiwasha muweke juu ya kiwango ipate kuangaza. Mambo ya nyota ya bahati yamo katika maandiko sana tu, labda mtatofautiana tafsiri, huyu atatafsiri hivi, lakini bahati, nyota ya bahati ipo. Yesu alionekana kama nyota zamani za Barahamu, nyota yenye nguvu, nyota ya alfajiri. Yesu anaitwa ni mwana wa alfajiri. Kwa hiyo nitakuombea kuwa mtu mwenye bahati, nitaachilia upako wa bahati katika maisha yako. Nimeona watu wengi sana Mungu anawasaidia. Hakuna, sikumbuki lini niliomba Mungu akunisikia. Sikumbuki. Sasa nimeshaomba Mungu zaidi ya miaka 35. Sikumbuki lini nilimwita Mungu kwa dhati kabisa na Mungu akaacha kunisikia. Sasa mzee upako, mbona unashughulika sana na mambo hayo? Kwa nini? Ni wito, ni talanta. Ni talanta. Mwalimu anasema mkatangaze habari hizi. Mkawaambie watu nimeshuka nipate kuwasaidia. Mkawaambie watu nimeshuka nipate kuwasaidia, nimeona mateso yenu na maumivu yenu. Na ndio maana Mungu aliachia mamlaka juu yetu tuharibu na tulani nguvu zote za mashetani. Tuvunje uhusiano kati ya shetani na shetani.
Tuvunje uhusiano kwenye vikao vya wachawi dhidi yetu. Tuvunje maneno ya uchawi ambayo watu wanasema juu yetu yasifanikiwe. Jumapili ya kesho uje na Mungu wa mbinguni aliye hai atatusaidia sana. Na kuombea Mungu akubariki na kutakia usiku mwema. Mungu akulinde. Mungu akuhifadhi, Mungu akupiganie. Nitagawa maji ya baraka kesho na mafuta ya upako yatakuwepo na maji ya upako yatakuwepo kesho. Utayatumia, yanasaidia maji haya sana. Mtu mmoja ananiambia ana miaka miwili iliyopita mke wake alikufa. Tena ni mchungaji anatoka mkoa wa Mbeya. Ameenda kwa wanawake 15 wanamkataa. Njoo chukua maji ya upako. Yatakusaidia sana. Biashara uko location nzuri kabisa kabisa. Sehemu nzuri ya kibiashara, kibiashara inakataa kwenda. Unaishi na mkosi, njoo chukua maji haya. Utakuwa mtu mwenye bahati. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaota ndoto mbaya, njoo chukua maji ya upako. Na Mungu atakusaidia. Hauoni siku zako kwa muda mrefu, au ukiona unaona mfululizo, njoo chukua maji ya ubaraka pamoja na mafuta ya upako, utaona mkono wa Mungu ukikusaidia. Usiende kwa waganga, kwa washirikina kule. Usiende kupiga ramli. Kule ndio mnaishia kutoa viungo vya albino. Na Mungu hataki mambo ya ushirikina, hataki kabisa. Unajitia mkosi zaidi. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Mungu Baba. Na mimi mzee wa upako sibagui dini, maana naamini Mungu wangu hana dini. Mungu wangu ana watu. Na miongoni mwa watu ambao ni wa Mungu ni wewe. Dini tunazo sisi, maana kamusi ya Biblia inasema dini, kamusi inasema dini ni njia ya watu kumtafuta Mungu. Ndio maana ya dini. Dini jambo jema, ni njia ya kumtafuta Mungu. Yeye Mungu hana dini, ana watu. Wote wa China ni watu wake, wa Japani, Wahehe, Wandengereko, Wazaramu, Wakaguru, Wagogo, wanani, wote watu wake, wa Kenya, Wanyarwanda, wote ni watu wake. Wote watu wake. Na wote kama Baba anatuwazia mema. Tutavunja laana kesho na mikosi. Tutavunja baraa na nuksi. Tutakemea nguvu za mashetani na kulani uchawi kesho. Utakuwa huru kweli kweli. Matambiko na mazindiko, maagano ya kichawi kesho yatavunjwa mapema sana. Mapema kabisa kesho Jumapili. Shetani atakuwa ameshindwa. Utakuja na huzuni, lakini utaondoka mwenye furaha tele. Na neno la ushindi, neno la baraka litanenwa juu yako, na Mungu Baba atakusaidia sana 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 sana. Na kamwe naamini hautajuta kukutana na operation hii maalum ya maombi, dua, sala na maombezi. Hautajuta. Utakuwa ni kijana baba mwenye bahati. Ndio, ndio, ndio. Kabisa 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 kabisa. Kabisa kabisa. Wa mikoani wanasema mzee upako maji utapataje? Nimeona message nyingi watu wanasema maji utapataje? Ni ngumu sana kupeleka maji mikoa yote, ngumu sana. Mimi ninachosema kama una ndugu Dar es Salaam, mtume, mwambie nenda kule kwa chief kanichukulie maji yale kichifu. Maji ya mzee upako, maji ya Chief Mwantembe. Nenda kanichukulie kule. Nenda kanichukulie. Amesaidia wengi maji haya. Kwa nini usiwe wewe? Tuma watu kule na watu wanasema mchungaji nitakukutaje, nitakuonaje? Ukifika pale kwenye kituo cha maombezi GRC Riverside kwa mzee wa upako, kwa Chief Mwantembe. Sio kwa nabii, kwa Chief Mwantembe kule kwa mzee wa upako. Utapewa utaratibu, kuna fomu pale ya kujaza. Ni nani, unatoka wapi, hitaji lako, unaweka na picha yako ili na namba yako ya simu. Ile picha itanisaidia mimi nijue tarehe ambayo utapigiwa simu tukutane, naongea na mtu wa aina gani. Na shida yako utaandika pale namba yako ya simu. Nitakupa appointment. Kwa bwana tuonane siku fulani saa fulani. Kwa sababu nikisema mje wote kuna sababu tusema kesho Jumatatu watu wote wenye shida tukutane, wanataka ushauri. Tukutane kesho. Walifika watu 600, si 100 ngapi, si 200, si 300. Nilishindwa. Kabisa hiyo ibada sasa sio ushauri mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ni vizuri ukapigiwa simu kwamba bwana wewe nafasi yako pengine watu 4 5, lakini mtu wako atakuwa na watu 10. Kwa hiyo nikitoa masaa matatu naweza nikaongea au manne, naweza nikaongea mtu mmoja mmoja, na inapendeza kukutana tukazungumza tukajua hili ni la Mungu. Maana pia usa mchungaji, mimi sina hela mzee upako, sina hela hata shamba huna. Useme mzee upako nina shamba liko Ifakara, lakini nalima havilimiki. Hapo ndio tunaomba. Mzee upako nina biashara iko Mabatini Mwanza, na biashara iko Arusha sio sehemu gani, lakini haiendi. Hapo ndio tunaomba. Hapo ndio tunakemea mikosi. Na nasema kwa mikono hii Mungu ametajirisha wengi, usiogope. Kwa mikono hii Mungu amebariki wengi, kwa mikono hii wanamiliki manyumba, mashamba na magari. Zaidi ya yote wanakwenda mbinguni.
Siku mwema. Mungu Baba akupe wakati mzuri. Mungu Baba akupe wakati mwema, wewe na watoto na familia, mlale kwa amani, na malaika wazuri wa Mungu Baba wawalinde, wawatunze, wawapiganie, maana tuko duniani. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, asante kunisikiliza. Amen.
Usidharau siku ya madogo. Utukufu wa nyumba hii utazidi wa kwanza. Mtatoka utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mifupa ipate nyama, mifupa ipate nyama, mifupa ipate nyama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya!
Chifu Mwantembe Jumapili hii kwenye kongamano kubwa la dua, sala na maombezi. Antony Lusekelo, mzee wa upako, mkongwe wa injili katika nchi ya Tanzania, zaidi ya miaka 37, amekuwa baraka, furaha kwa wengi, na kwa mafundisho yake, mahubiri yake, nyimbo zake na kupitia huduma yake, wengi wamekuwa wachungaji, maaskofu, mitume na manabii, na sasa wanamtumikia Mungu. Kutana na mikono hii iliyoinua wengi kiafya, kiuchumi na kifamilia. Wakati ni sasa. Vipaji vya mzee wa upako, karama za mzee wa upako vitakuwa mwarobaini wa matatizo yako. Usikose kushiriki kongamano hili Jumapili hii. Twendeni, twendeni kwa mzee wa upako.
Imani ndio inayonipelekea nifike hapa nilipofika. Naitwa Frank Kinkuta, nimesali hapa kwa miaka 3. Siku moja akasema, we kama una gari, huna gari, we nenda hata kwenye yadi tu kafanye kazi ya kumuuliza mtu gari bei gani. Basi nikaenda siku hiyo nimetoka kanisani hapa Jumapili, nikaenda kwenye yadi nauliza gari bei, gari ninayotaka mimi, lakini hela sina. Baada ya wiki 2 nikapata hela ya kununua gari nilokuwa naitaka, ambayo ndo mnaniona nayo hapa. Iko nje ya kwanza kabisa imepaki. Sasa nikaendelea na imani hiyo, nikaendelea kuamini hapa, lakini wakanambia ule bwana anakupa hela, ule ukienda kutoa pale umtangaze. Nikamwambia nenda kaulize, hata jina langu hanijui. Leo ndo ananijua jina langu, hanijui kabisa hata jina. Sasa majuzi Jumapili iliyopita, wiki ya pili nikaenda kupata nyumba, yani nikanunua nyumba. Mtu kanipa, nikanunua nyumba Arusha. Ninao mpaka leo. Sasa sio mazingaombwe, ni kitu cha kweli. Wewe ni kuamini tu.
Mzee wa upako Chief Mwantembe, Bwana Yesu, Jehova Shama, Elohimu, El Shaddai, haleluya!
Mzee wa upako, Katapila, Transformer, chuma cha reli, Chifu Mwantembe, Antony Lusekelo. Mungu amemteua kuinua watu hapa duniani kiuchumi, kiafya, kifamilia, kwa neema aliyopewa na Mungu kukufungua hapa duniani na uurithi ufalme wa mbinguni. Usikose kufuatilia mafundisho haya ya neno la Mungu kutoka kwa mkongwe wa Injili Tanzania, Antony Lusekelo. Namna ya kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo: fika Ubungo kwenye interchange kama unaelekea Buguruni, shuka Riverside upande wa kushoto, nenda mbele kidogo upande wa kulia. Hapo Riverside utaona njia kuelekea kanisani kwa mzee wa upako pamoja na bango kubwa likikuelekeza kanisa lilipo. Kumbuka ni Jumapili hii saa 1 asubuhi na kuendelea. Ungana na maelfu ya wana wa Mungu kumtukuza Mungu Baba kwa mzee wa upako.